George Maringa, karibu sana kwenye taarifa za leo mashinani. Mahakama za Meru zinaongoza katika kusikiliza kesi, ni kwa nini?
Shukran sana. Bila shaka mahakama za Meru kwenye ripoti hiyo ya idara ya mahakama zimezoa nafasi ya kwanza. Vilevile mahakimu ambao wanahudumu hapa wamenakiliwa ama wamezoa nafasi ya kwanza kwa kusikiza kesi. Ikumbukwe kwamba kumekuwa na suala la mrundiko wa kesi katika mahakama kote nchini, na hivyo basi hii ni afueni na taarifa njema. Lakini kwa mengi zaidi nitazungumza na wahudumu ama wadau katika sekta hii ya mahakama, nikianza na ambaye ni msimamizi wa mahakama ya juu ama kwa Kiingereza presiding judge wa mahakama ya juu ya Meru na Isiolo, lakini hususan tutazungumzia tu masuala ya Isiolo ambaye ni Jaji Alfred Mabeya kuweza kuzungumza tu mengi kuhusiana na ripoti hii. Mheshimiwa Jaji, tuanze na ripoti hii imenakili ama kaunti ya Meru ama mahakama ya Meru imezoa nafasi ya kwanza. Je, nambari hizi ama kuwepo ama kuchukua nafasi ya kwanza ni katika kesi ama sekta gani hususan? Ni kesi zote ama ni mahakama ya juu ama vile vile zile za chini?
Asante sana George. Kwa High Court mahakama ilikuwa namba 2 katika Kenya, lakini ile kitengo cha kesi za mashamba ilikuwa namba 1 overall. Lakini katika High Court kuna vile vipengele mbalimbali kama kusikizwa kwa kesi za jinai, kusikiza kufanya kesi nyingi kwa siku 360 ambayo ni mwaka moja, na pia kwa wale majaji waliofanya wanaita judges merit productivity ndio ilikuwa ya kwanza katika nchi ya Kenya. Yes.
Kwa hivyo ufanisi wote huu umechangiwa na nini? Ni vile vile labda ni manake huu ni mwaka wa 2008-19, labda ni lipi limechangia kuwa na idadi hii kubwa ya kuweza kusikizwa kwa kesi? Manake kumekuwa na mrundiko wa kesi mahakamani.
Asante sana. Hii imechangiwa na kujitolea kwa majaji na mahakimu katika station ya Meru, kujitolea pia kwa wale wafanyikazi wa judiciary katika hii station. Pia imekuwa ni kila wakati, kila mwezi huwa tunakaa chini kama majaji tunaangalia, kwa sababu tuna mkataba na judiciary. Kila mwaka sisi huwa tunaandikiana, inaitwa performance contract, na huwa tunaona kila wakati, tunakaa kila mwezi tunaangalia tumefanyaje, kesi ngapi zimekuwa zimeletwa mwezi huu, kesi ngapi tumezifanya, wapi kuna shida, ni kitu gani ambacho inafanya tusiweze kuwafikia yale mapatano kati ya sisi na mahakama. Hiyo inatusaidia kuona mahali hatujafanya vizuri na tunaweka bidii mwezi unaofuata. Yeah.
Maanake jaji, itakumbuka kwamba mahakama ya Meru ni mojawapo kwa infrastructure kwa Kiingereza ni mojawapo ya zile mahakama ambazo hazina infrastructure ya juu zaidi ikifuatwa na ile ya upande wa magharibi mwa Kenya. Je, licha ya changamoto hizi, ukosefu wa koti za kutosha, mwezaje kufikia na kando na changamoto zingine ambazo mnapitia?
Jambo lingine ambalo ningetaka kuongezea ni ule ushirikiano wetu na wale washikadau katika hali ya kitengo cha mahakama. Hawa ni LSK, polisi na wengine. Hao pia kwa sababu ya ushirikiano wetu tunaweza kufanya kesi zinaenda haraka. Kuhusu changamoto, ni kweli ya kwamba infrastructure ya Meru, hii ndio koti peke yake ambapo tulifunga choo na tukaweka deputy registrar anafanya kutoka hapo. Lakini ni kwa sababu ya sisi na wafanyikazi wenzetu ni kujitolea. Sio kile ambacho tuko nacho ambacho kina it's not that what we have that matters. It is what we can do with what the little we have, both financially as well as infrastructure. Yes.
Kwa hivyo kwa kumalizia, idadi ya kesi labda iwapo ungetupa ni kwa manufaa ya mtazamaji, idadi yenyewe ingekuwa kesi kama ngapi hivi kwa mwaka moja?
Kwa mwaka moja yenye ambayo zenye zinakuwa filed zaidi ya 1000, kwa mahakama ya juu peke yake, High Court, zaidi ya 1000 kila mwaka. Yeah.
Shukran na kongole bila shaka kwa mahakama hii na wenzako mahakimu wengine. Na ikumbuke kwamba vile vile kesi hizi huwasilishwa na mawakili, na nitazungumza na mwenyekiti wa LSK ama chama cha mawakili hapa katika kaunti ya Meru, Bwana Ken. Shukran kwa kuungana nasi. Wewe kama msimamizi wa mawakili, jongea hivi, wewe kama msimamizi wa mawakili hapa katika kaunti ya Meru, Ufanisi huu vile vile mmechangia, manake kesi zenu zimesikizwa, wateja wenu wamepata haki. Mchango wenu ama mawakili ambao unasimamia wanasemaje kuhusiana na swala la kusikizwa kesi hapa katika kaunti ama mahakama ya Meru?
Asante sana George. Mawakili wamefurahia sana, especially after tumefanyiwa hii ranking, ni kuonyesha ya kwamba ile concerted effort ambayo iko baina ya mawakili na mahakimu imeweza kufanya kazi. Tunafanya kazi pamoja na kuna ushirikiano mkubwa kati ya mawakili, majaji na stakeholders hao wengine, na bila shaka tumefurahia kama washikadau wa Administration of Justice, tumefurahia sana na imetuweka motisha.
Hususan kipindi hiki ama msimu huu tunapambana na janga la COVID-19, mahakama ya Meru iliweza kuingia katika mfumo wa teknolojia. Je, mawakili wenzako, mawakili waliweza kuungana na mfumo huu ili kuweza kuwasilisha kesi mahakamani kwa njia ya dijitali, ama bado hiyo wanasitisha kesi zao ili kuweza kufika mahakamani in person?
Kwa mwanzo George, kulikuwa na changamoto, lakini tulipoendelea watu wote waliweza kukubali vile situation ilivyo, na tukaweza kukubali ya kwamba tutafanya makesi kwa njia ya kidijitali, na kila mtu saa hii ana appreciate ya kwamba hii imechangia kwa kuweza kupunguza hii backlog ama mzigo ambao uko katika hii mahakama ya Meru. Yes.
Na wewe kama wakili, kesi tuseme ni kama gani ambayo uliweza, kwa mfano tu, ambayo uliweza kufikisha hapa na ikasuluhiwa kwa muda ambao uliona ni kwamba ni kipindi hakichukua muda mrefu zaidi?
Kuna appeals kadhaa na pia kuna petitions. Siwezi kumbuka nambari hasa, lakini kuna kesi 2, 3, 4 ambazo zilikuwa ni petitions na appeals ambazo zilikuwa mbele ya High Court. Yes.
Naam, asante sana. Kwa kumalizia, nitazungumza na katibu mkuu wa chama cha LSK hapa katika kaunti ya Meru. Anza kwa jina lako na utaarifu jinsi wateja wako ama wateja ambao mnawasilisha ambao ni Wakenya wanahisi kuhusiana na kuzoa alama ya kwanza kwa mahakama ya Meru.
Kwa majina naitwa Joel Mutuma, ambaye ni katibu ama Secretary General wa Meru Bar Association, chama cha mawakili huku Meru. Tunashukuru sana kwa mahakimu kwa kazi ambayo wamefanya, hususan wakati huu mgumu wa corona ama COVID. Wateja ukiwasikiza kule nje wamefurahi sana kwa sababu mahakimu wamejitolea kwa njia zozote zile kuhakikisha hata wakati wanasikizwa kwa njia ya kidijitali, wateja pia wanapata ile haki yao ya kuweza kusikizwa na kupata zile judgments kwa mapema. Judgments pia zimekuwa zinakuwa zinapitishwa kwa njia ya email, ambapo sasa watu wanaweza wakapata zile judgments ama rulings kwa haki na kwa njia ya usawa na kwa in a good speed. Kabla ya awali ulikuwa unapata pengine kuwasiliana ingekuwa ngumu, but sasa hivi mambo yamelainishwa na watu wanaweza wakapata haki, na tunashukuru sana kwa sababu hata mawakili na wateja wote wamefurahia kwa mahakama ya Meru kupata hii nafasi ya juu kwa hii this ranking ambayo imetokea kwa sasa. Ndio.
Na wewe kama wakili, tuambie labda kesi ngapi hizi ambazo kwa muda ama kwa mwaka mmoja umeweza kufikisha na ni ngapi ambazo zimesuluhishwa ama kufikia kikomo kwa kipindi hicho?
Kwa sasa kama mimi ambaye nafanya mostly I deal in matters ambazo ni za criminal, judges wameweza kudeliver quite a lot of unajua kuna zile zinaitwa rulings, watu hata kwa njia ya kidijitali wanaweza wakapewa ile bond ama bill ile inapeanwa kwa njia ya kidijitali. Unapata watu hata pale prison wanaweza wakapata kupitia the same platform wanapata zile judgments. Unaweza ukasema kivyangu over 20 judgments and rulings tofauti tofauti zimepeanwa kwa court zile za high court zote tatu, kwa mahakimu wote tatu tofauti. Ndio.
Na kwa kumalizia, tumeona kwamba hapa katika mahakama ya Meru kuna ule ushirikiano mwema na mahakimu, mawakili. Je, ungependa labda kusemaje kwa mawakili wengine katika kaunti zingine? Manake kuna zile kaunti ambazo mrundiko wa kesi upo, lakini changamoto ni ipi ungependa kutoka kwa mawakili wenzako?
Changamoto ni kwamba mawakili wanapaswa wakipewa nafasi Kama sisi hapa Meru tulipewa nafasi na mahakimu tukaulizwa kwamba kupunguza ule mrundiko wa makesi ambao uko katika makoti, tuweze kuweka kama ni submissions ama kutengeneza yale makaratasi ambayo tunapaswa kuweka kama mawakili ndio tupate haki kwa njia ya haraka. Sasa tuna changamoto kwa au mawakili wengine ni waweze ndio waweze kupata nafasi ama ya ranking kama hii ambayo imetokea Meru, ni kuweza wakati mahakimu wanatuuliza tuweke ile makaratasi, tunafanya hivyo kwa njia ya haraka. Na sisi kama mawakili huku tunashukuru sana kwa sababu mahakama ya Meru imeweza kupea watu haki na hata sisi wenyewe tumepata haki. Tunashukuru.
Asante sana mtazamaji, hawa wamekuwa ni baadhi ya wadau hapa katika idara ya mahakama kaunti ya Meru, mahakama ya Meru, tukianza na jaji msimamizi Alfred Mabea, tukienda kwa mwenyekiti wa chama cha mawakili na vile vile katibu mkuu hapa, tukizungumzia tu ripoti hiyo ya idara ya mahakama ambayo imeweka mahakama ya Meru kama kwa kuchukua nafasi ya kwanza ili kuweza nambari ya pili nchini, lakini kwa kesi za jinai kuchukua nafasi ya kwanza kwa kusuluhisha na kuzuia mrundiko wa kesi mahakamani. Kwako Wambua.
Asante sana George Maringa kutoka kaunti ya Meru. Chanda chema bila shaka huvikwa pete.